Wakenya wazalendo, kuna siasa ambayo inaletwa na wandani ya serikali ya Kenya Kwanza. Tusipokaa makini, tusipojitadhari kama wapiga kura, tutapoteza maisha yetu kama Wakenya sisi wote, kulingana na yale usemi ambayo nasikia ya kwamba watoto ambao wanapotea, ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua amehusika. Wewe kama mwananchi, wewe kama Mkenya, unaweza danganywa na mtu ya kwamba Gachagua ndiye anateka Wakenya nyara, na yeye ni Mkenya kawaida, hana ofisi, hana cheo, hana nguvu, hana mamlaka, hana polisi, ni Mkenya kawaida aliyebanduliwa kwa ofisi kama deputy president. Tazama hii video.
I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani.
Kimani Ichung'wah, ndugu yangu, amekuwa na ujinga. Wacha niseme hivyo. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amekuwa na ujinga fulani, tatizo la kukosa kufikiria. Ingekuwa bora watu ambao wanazunguka Kimani Ichung'wah kama wanakumfikishia ujumbe hii, wamwambie ya kwamba tafadhali akuwe na akili kidogo tu ya kufikiria yale jambo ambayo anazungumza mbele ya umati ya wanasiasa, mbele ya umati ya wananchi. Huyu ni mtu aliyesimama mstari wa mbele akitukana Uhuru Kenyatta. Kwa sababu Uhuru Kenyatta amejiunga na serikali hii, amekosa la kusema juu ya Uhuru Kenyatta leo hii. Huyu ni Kimani Ichung'wah alitukana Mheshimiwa Raila Odinga kama mtoto wake, mzee ambaye anaua watoto, mzee ambaye ni kitendawili, mzee ambaye ni mganga, mzee ambaye anaharibu uchumi ya Kenya, mzee ambaye anaua Wajaluo kwa maandamano kisha yeye ndiye anatajirika. Huyu ni Kimani Ichung'wah. Ndugu yangu, Kimani Ichung'wah amezidi hadi akapita mpaka. Leo hii Kimani Ichung'wah anasema kwamba Mheshimiwa George Natembeya alipokuwa regional commander alihusika na njama ya kukidnap watoto zaidi ya 100 wakauliwa wakatupwa Kerio Valley. Ningependa kufahamisha Kimani Ichung'wah, punguza ujinga, tafuta maarifa. Kulingana na sheria IEBC, huwezi kubalika kama uko na kesi ya mauaji. Namba 2, Mheshimiwa George Natembeya ndiye alikomesha mambo ya uizi ya mfugo na mambo ya mapigano kule North Rift. Namba 3, Mheshimiwa George Natembeya alikataa mambo ya kunyakuliwa shamba ya Mau Forest kwa sababu Kimani Ichung'wah anadhani kwamba sisi ama Wakenya ni wafala, wanaweza kumsikiza ujinga yake ambaye anazungumza kila nyakati akisunguka Ruto. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Mau Forest ilikuwa ni mali ya Masai. Mau Forest haikukuwa mali ya jamii ya Kalenjin. So ni vyema Mheshimiwa Kimani Ichung'wah afaa kufahamu ya kwamba Mau Forest ilikuwa ni shamba ama ni mali ya jamii ya Maasai, si jamii ya Kalenjin, ila haikukuwa jamii ya Kikuyu wala Kisii. Mau Forest kabla William Ole Ntimama kufariki, Alikuwa analinda Mau Forest, yeye na Mheshimiwa Raila Odinga. So George Natembeya alikuwa anawakilisha matakwa ya serikali ya Uhuru Kenyatta na matakwa ya jamii ya Maa kuhifadhi msitu ya Mau, ila haikukuwa ni shamba ambayo Mheshimiwa George Natembeya alikuwa anataka kunyakua kama bosi wako, jinsi mmezoea kunyakua mashamba ya watu. Kimani Ichung'wah, cha ajabu ambayo umenistua sana ya kwamba Rigathi Gachagua anapata nguvu wapi ya kuteka Wakenya nyara, na kuna polisi, idara ya ujasusi, idara ya intelligence, hizi zote wako wapi wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua anateka wananchi nyara? Na kama Gachagua anateka nchi nyara, na wewe mwenyewe umejua kwamba Gachagua ndiye anateka wananchi nyara, kwa nini hujawakilisha kesi kwa makao makuu wa DCI ila Mheshimiwa Rigathi Gachagua akamatwe ila ajibishwe katika ile makosa ambayo anafanya? Nataka kuambia kama kuna mwanasiasa mjinga hii Kenya ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kama mna mwanasiasa mjinga yenye hana akili ya kufikiria ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mheshimiwa Ichung'wah, hakuna jinsi unaweza kudanganya Mkenya ati Rigathi Gachagua ndiye ana kidnap watoto. Wewe ni mtu useless, mtu mjinga zaidi. Na ujinga yako inaonekana wakati unazungumza. Ninakuita mjinga kwa sababu huwezi kutuambia mbele ya rais ya kwamba Gachagua ndiye ana kidnap wananchi. Inamaanisha wewe ni mjinga, hujielewi kama kiongozi. Kiongozi anayejielewa hawezi simama na kutaja ukumbavu na ujinga ambao unakitaja mbele ya wananchi. Kiongozi ambako na maarifa anasema ya kwamba anajipeleka kwa makao ma DCI, kisha huyu mtu ambaye anafanya makosa anakamatwa. Gachagua unafanya siasa na jina ya Gachagua yenye haitawahi kusaidia. Unataka kufanya siasa na jina ya Natembeya haitawahi kukusaidia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Kijana, kuja polepole. Tumeona watu wengi. Tumeona watu wengi sana. Sasa hivi mnatumia makarina na pesa kule Milima Kenya ili muonekane ya kwamba mmekubalika. Kimani Ichung'wah, mimi ni Mkenya mdogo yenye sina ukabila jinsi unasema ukabila. But nataka kuambia kwamba there's no way Mheshimiwa Rais William Ruto atakayechaguliwa rais. There's no way. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ya kwamba wale watu ambao wanafuata serikali yenu ni waizi. Tukianza na Mheshimiwa Mudavadi aliuza makaburi, tukikuja kwa Wetangula ni mtu ambaye aliuza embassy ya Amerika, embassy ya Kenya kule Japan. Tukikuja kwa Mheshimiwa Atwoli ni mtu ambayo ameuza shamba ya NSSF, shamba ya NSSF hapa Nairobi, Tasia na Nyayo Estate. Hiyo ni shamba ya NSSF. Mheshimiwa Didmus Barasa akona kesi ya mauaji tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku ya uchaguzi. Alitumia bastola yake kuua mlinzi ya mgombaji mwenza. Mheshimiwa Waluke ambaye ni rafiki ya serikali hii anafaa kufungwa miaka 60 katika kwenye gereza kwa sababu ako na kesi. Mahakama ilimpata kama ako na kesi zaidi ya 1.5 billion pesa ya ambao walitumia njia asiyeeleweka na yeye na Grace Wakhungu kuwalaghai serikali pesa. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hadi wewe mwenyewe uko na mambo ya corruption. Wakati serikali ya Kenya Kwanza ikiweka allocation ya kujenga barabara, Kikuyu constituency inapewa 200 billion kwa sababu mambo ya kufungua mdomo yako chafu kutetea serikali ili unaongwa na maendeleo ya zaidi bilioni 200 ya kujenga barabara. Kimani Ichung'wah, sister in law ni ambassador, brother in law ni ambassador.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, dadako mwenyewe ni nominated MCA hapa Nairobi. Wakenya sio wajinga. Koma kabisa kwa jina ya Mheshimiwa George Natembeya, sio rika yako hata kidogo.